Kwengineko ni kwamba washikadau mbalimbali kutoka kaunti ya Kisii wanakongamana huko Bonchari kujadili visa vya dhulma za kijinsia ambavyo vinaonekana kuongezeka katika siku za hivi karibuni. Wito umetolewa kwa wenyeji wanaopitia dhulma kuripoti visa hivyo ili wahusika wachukuliwe hatua. Crispin Otieno amehudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa yake.
Na nipo maeneo ya Igonga katika eneo bunge la Bonchari, kaunti ya Kisii, ambapo hii leo washikadau mbalimbali wamekongamana katika eneo hili chini ya mpango maalum yake ofisi yake mwakilishi wa kike kaunti ya Kisii, ambapo wamefika hapa kama njia mojawapo tu ya kuhamasisha umma kuhusu masuala ya vita dhidi ya dhulma za kijinsia. Na ndio maana nataka tu kuhusisha washikadau mbalimbali katika eneo hili waweze kutujengea taswira ni nini haswa kinachoendelea. Idadi ya kina mama ni wengi zaidi katika eneo hili. Hebu tuambie siku ya leo mbona tuko hapa?
Kazi ya Mama County ni kutembea na kusikia ile maneno akina mama wanapitia, wasichana na hata our youths. Kama of recent tumeona GBV ko very high. Mama anachapwa, kama kuna mama mwingine alichapwa, bwanake ni askari, kwenda kuripoti askari wanasema they cannot investigate their fellow police officer. Lakini kusema kweli hapa Kisii sasa, kwa sababu mimi nimetembea sana, wamama kuchapwa tuko at tuseme 65, juu pia wazee wanachapwa, ni kama tu salamu, sijui ni nani atasaidia wamama. Mama tu anachapwa, saa zingine anaambiwa aseme asanti, ametolewa ujinga. Bado hatujasaidika. Tunaambia Ministry of Gender watusaidie sana, ndio tufanye awareness, watu waishi vizuri, wajue sio kiboko inaongea ama ngumi ama visu. Kama yule mama aligongwa vibaya sana. Bado kuna effects za kuna teen pregnancy hapa Kisii zimejaa sana, na kitu ile na contribute sana ni kwa sababu hakuna kitu kama mtu ameshtaki, tuseme mtoto amerepiwa, amekuwa defiled, ukienda kuripot bado hapa kwetu tunasema hii si kitu ya kupeleka mtu kotini, hii ni maneno yenye tutaongea nyumbani na sio vizuri. Kama tuseme ni mjomba wake amefanya hilo jambo, unaulizwa wewe, you are going to report your relative.
Ningependa kusema mambo ni mengi yanasababisha gender based violence. Some of those cases ni zile zenye mtoto akiwa mdogo aliwitness wazazi wakipitia vitu kama hizi. Sasa amekuwa mkubwa, anaona ni norm, anazidi kufanya vile alivyoona. Je, ulimwoa ukiwa umempenda? At what point did you turn into an enemy? Just say no. Take some time off, go think about your lives, the two of you, for the sake of the children. Kumbuka kwamba hawa watoto ambao tunalea saizi, some years from today, wao pia watakuwa witnesses wa hiyo violence yenye ulifanya.
In the previous 2 weeks, in the last 2 weeks, we had a campaign against anti-FGM, which is one of the type of GBV, which we are campaigning against to end in our community. That's why I've come here to give support and again to call upon the youths to come at the stadium to train there. Some of them, they do these things because of lack of knowledge.
Napenda kusikia mchango wa kina baba katika jamii, wao wanaposikia maneno kama hayo, wao mchango wao ni upi?
Kwa majina naitwa Timothy Nyandusi, mimi nasimamia National Government Affirmative Action Fund. Unapata kwamba kuna wamama na pia wababa ambao wanaumia. Kwa hivyo letu leo ni kusisitiza kwamba bila kujali ama bila kuchagua, watu wote wasaidiwe, hawe ni baba, hawe ni mama, kila mmoja apewe haki yake na kila mmoja ashughulikiwe kadri na uwezo ambao serikali iko nayo.
Asante sana. Na mlivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi na washikadau mbalimbali kaunti hii ya Kisii. Wito ama madhumuni ni kuhakikisha kwamba watu wameshirikiana katika jamii kama njia mojawapo ya kuhamasisha kila mmoja ili kuzuia visa vya dhuluma za kijinsia ambazo zinaonekana kuongezeka maradufu katika eneo nzima la Gusii. Kutoka eneo hili la Bonchari, ni hayo tu kwa sasa, kwako tena studioni.
Naam, baada ya taarifa hiyo kutoka kwake Crispin Otieno, tunakwenda mapumzikoni kidogo, tunarejea hivi punde.